Uchimbaji madini unaendelea kuvutia hisia tofauti huku tume ya kimataifa ya mawakili ikianza kuwahamasisha wakazi kuhusu haki zao katika sekta hiyo. Mwanahabari wetu kutoka Kwale, Nicky Gitonga, ana maelezo zaidi.
Tume ya Kimataifa ya Mawakili ICJ imekuwa ikiendeleza kampeni ya kuhamasisha wanajamii hasa katika maeneo ambako kunatarajiwa kufanyika utafiti na uchimbaji wa madini katika kaunti ya Kwale wa namna wanavyofaa kufaidika na madini hayo iwapo yatachimbwa.
Tutaendelea kubuild a culture of community driven dialogue in extractives. Na hiyo culture haitajengwa na siku moja, lakini tutafanya juu chini tuone kwamba wananchi wanahusishwa, wananchi wanaongea lugha moja na haki zao hazidhulumiwi na mtu yeyote ama kampuni yeyote.
Tume ya ICJ ikiwahimiza wakazi wa baadhi ya maeneo ya Msambweni na Vanga kule Lungalunga ambako kunatarajiwa kufanyika uchimbaji wa madini na kampuni ya Base Titanium kuwa na umoja na hata sauti moja ili kufaidika na madini hayo.
The negotiation process and what we want for the communities, when they are able to negotiate, they will be able to be compensated properly according to the international standards.
Wakazi nao wakiendelea kutoa hisia zao kuhusiana na utafiti na uchimbaji wa madini unaolengwa kufanya na kampuni ya Base Titanium.
Mimi siwezi nikakubali nikachimbiwa madini ama nikakubali nikauza shamba. Mimi sikubali, kwa sababu pana minazi, pana mikanju inasaidia watoto wangu na mimi mwenyewe.
Sisi kutoka ije kampuni ingie hapa petu mjini, kuna watoto wetu bado wanasaidiwa ni bodaboda tu, na hiyo kampuni inaunguruma tu.
Kadhalika, tume ya ICJ ikiwashauri wanajamii wanaokubali na kupinga kufanyika kwa utafiti na uchimbaji wa madini kunakili mapendekezo yao ili kufuata njia zifaazo kisheria.
Kwa hivyo wanasema tu na mdomo, lakini hakuna evidence, hakuna documentation hata moja ya kuonyesha wanapinga uchimbaji wa madini. Na ndio maana tunasisitiza ya kwamba wanakili ndio at least hata tukiengage further or in future with the company or with the community, tunasema huu ndio msimamo ya wana Kilole na tuko na ushahidi.
Ni hayo tu kutoka kwangu, kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.